Bwana, tuko na Njombe Cypher hapa.
Ndigwo.
Wako na mradi wao mpya kabisa ambao wametuletea.
Ah, ila mradi
Mradi kama mradi ule kuchanganya eh. Yo, bwana, kama ndio kwanza una join na sisi, basi ujue kwamba tutausikilizia baadaye, lakini pia tutasanua mambo mengi kuhusiana na wala mambo yetu mengi ya kutujibu eh.
Sana. Yeah.
Nani ambaye anaongea? Kipaza. Unajua hapa kuna mtu ambaye ameandaliwa kabisa kwamba wewe ndio utaongea.
Hivi mzungumzaji ni nani? Ah, ndio mnachaguana hapa hapa wakuu? Ah, yoyote?
Sawa.
Ah.
Shika. Shika, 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 chukua, chukua hapo, ongea. Zungumza na sisi, ni aje ni aje mzee.
Anaitwa Kinya Kinya.
Kama kawa fresh kabisa.
Kama mwanangu shakutana naye maeneo fulani hivi.
Ah, kwa mwanao sana.
Ya mwanangu sana. Bwana, Kinya Kinya.
Kinya Kinya.
Kinya Kinya. Kinya Kinya.
Au Kinya Kinya au Kinya Kinya.
Hiyo sio kinya kinyaa, hiyo ni kinya kinya.
Ivute ipandishe tu kwako.
Ah.
Yaani iwe
Sasa mimi nikaona pale kwenye hiyo Kinya Kinya mwanzo imekuja Kinya alafu mwishoni Kinya. Yaani pale kuna A mwishoni. Kuna double A Kinya.
ni Kinya Kinya.
Kinya kinya, yani ni namna tu utakavyoitamka, lakini so kinya kinyaa, hiyo ni kinya kinya.
Ikiwa ina maana gani? Kinya Kinya. Sasa huyu bwana analetea mambo zake.
Ah. Amna, mimi si nimeona pale. Kwa nimeandika kabisa Kinya Kinya.
Kinya Kinya. Ikiwa ina maana gani?
Ah, basi tuitoe ile A mwisho.
Haina maana of course, lakini unajua kuna yale majina mtu unayapata kulingana na zoni ambayo unakuwa upo. Yeah, kwa hiyo mambo ya sites unajua kinya kinya it means
Wewe ulipata wapi hili jina?
kwenye harakati ambazo tunahangaika nazo kila siku.
Ndio yani ukajitengenezea mwenyewe, ilitokea mtu tu kwamba bwana wewe utaitwa Kinya Kinya?
No, nilijipa mwenyewe then nikaona lina sound, wale watu wanaonizunguka wanalitumia, kitaja kuna vibe, nikaona ili mbona fresh kulileta huku kwenye harakati.
Yeah. Kwa hiyo bwana unaweza ukaishi nalo.
Yep.
Okay, sawa bwana. Njombe Cypher, sikukuona kwenye Cypher ya, sijui kama nilikuona lakini hukuja hapa ufalmeni, ama ni aje ni aje, ama ndo Cypher ya kwanza umekuwepo wewe?
Yeah, of course mi nadhani kipindi kile nilikuwa siko, nilikuwa nje ya mji.
Yeah.
Yeah.
Yaani haukuwepo kwenye cypher au haukuwepo kwenye interview?
Hapana, sikuwepo kwenye interview. Ila kwenye site
Ah, maana kwenye cypher nilimuona.
Kwenye Cypher ulikuwepo.
nilikuwepo.
Ah, okay, haukuwepo kwenye interview.
Yeah.
So hii ni ya sita?
Yeah.
Ni ya sita Cypher.
Yes.
Nini mmezingatia mpaka mmeamua kuja na Cypher hii ya sita? Yaani kwamba maendeleo ya zile Cypher nyingine kwamba zimeenda kwa kiwango gani, mapokezi yamekuwa vipi, kuna kitu mmegain mpaka mmeamua kuja na hii saa hii, ama tu kuna watu wamewachokoza, wameona oi hata wametuchokoza.
Hapana, kwanza kuna vitu vile ambavyo naweza nikavisema hapa. Cha kwanza, Cypher, matunda ya Cypher nimeyaona mimi private.
Yeah.
Of course kumekuwa kuna msukumo wa kupiga mangoma na kuingia studio kama hivi, sababu mimi hapa Kings FM sijawahi kufika. But for first time kupitia Cypher leo ndo nimedondoka ufalme.
Yeah. Umefika bwana, karibu sana.
Asante sana, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, Cypher zilizopita of course nafikiri tulikuwa tunafanya tu kwa burudani na kuona tutafika wapi kwenye mziki kwa msanii mmoja mmoja, lakini hii Cypher ya sita hii nafikiri ni kama jibu kwa Makambako Cypher, yani hiyo ni moja kwa moja.
Hai. Ah. Hizo ameshtuka like oi, ni aje ni aje tena hizi mambo. Akwambia hili ni jibu.
Ya, ni jibu kwa sababu tuliona kwenye mitandao wao walifika hapa wakasema kwamba hivyo na hivyo nini sawa, na sisi hatukufanya kwa ajili ya wao, lakini tuliona wao wametutagi sisi, amen, si so mabubu.
Yeah. Yeah. Kwa bwana kwani nini bana, na sisi tunajibu tu. Kwa hiyo bwana Makambako Cypher, mkae mkao wa kusikia majibu
Fresh tu.
Yeah.
yenu yanapatikana hapa leo.
Na ukisikiliza Makambako Cypher ile ya 4, jinsi ambavyo wamechana kule design fulani kama hawajadisi wana. Wao waliadisi wana wakati wamekuja kwenye interview wakadai wana rap chini ya kiwango, na pengine ndio maana wao wakaamua ngoja tuje tuwaoneshe, lakini wao wamekuja na diss track ambayo ni cypher. Kwa hiyo wanaidisi interview, baadaye atakuja kutuelezea kwa nini waidisi interview ili hali na kwamba na wao tuliwapa interview waje waongee na wao upande wao, lakini wao wamekuja na hii diss.
Okay. Kwamba wamejibu
Wamejibu interview, hawajajibu nini ile ngoma yenyewe ile session 4.
ile ngoma yenyewe.
Na wenyewe wako session 6, wale wako session 4.
Okay.
Wakati wamekuja kwenye interview ndio ilikuwa diss nyingi sana. Tukasema hatuwezi kwenda tu na hawa Makambako, wakati Njombe pia washikaji zetu wako, tukawaita wakajaa, wakaja wakakiri, wengi walitubu kusema kwamba bana tutajifunza kutoka kwao, mambo itakuwa tu sawa.
Tukawaita ndugu zetu. Haya.
Kuna wengine walikataa, na mshikaji ambaye alikataa naona leo hajakuja. Yupo ambaye alisema sisi kwamba sisi hapana hatuwezi kukubali na nini, si mbona tunaua sana.
Ani yeye. Haya.
Sasa wao sasa hivi wamesema kwamba ndio hii sasa wamejibu kwamba hii sasa ndio jibu lenyewe. Kwa nini wajibu interview ili hali ya kwamba wao itakiwa wajibu Kwa mapigo, yani wajibu mapigo kwa cypher, yani tuone cypher ngoma kwa ngoma, kwamba sisi tunafanya better zaidi yenu, kwamba kwenye hii sasa session 6 nitegemea itakuja unyama ambao utawafunika wale, lakini sasa hivi inachoonekana ni kwamba hawajawajibu kwenye cypher, wamewajibu kwenye diss.
Ngoma kwa ngoma.
Kwa nini imekuwa hivi?
Hadi hapo wewe ndo unayesema, lakini hiyo direct imejibu sehemu zote mbili, kuanzia kwenye ngoma mpaka kwenye nani, kwenye ile interview yao.
Kwenye interview.
Hapo ukiangalia unaona hiyo ngoma ni kali kuliko hata ya kwao. Direct hiyo hainaga kuficha ficha wala cha nini.
Okay.
Nani aliyesema ni kali kuliko ya kwao? Yaani ni nyie maoni yenu au kuna shabiki ambaye aliwaambia kwamba bwana
Mashabiki wanasema hivyo, hata ukipita hapo YouTube kule ukacheki, unaona comment kule za kutosha.
comments za mashabiki zinasema kwamba hii kali kuliko ile ya kwao.
Ngoma ile kali ya kwetu kali. Kwanza in short tu mimi niseme hivi kwamba si za kwetu zote kali kuliko hata zao. Angalia za kwao walivyotoa ile moja tu ndo akaona kama wamebebwa, kwa hiyo walikuwa wanahitaji watumie upepo wetu kidogo ili sisi tuweze kuwasukuma sukuma, na sisi sio mbaya kwa sababu wale ni watu wa nyumbani na wasukuma hivyo hivyo, upepo wa kisulisuli wapite nao.
Okay.
Mkawasukuma. Alafu kuna hii hapa hii.
Sheria.
Kuna hii.
The first day kuwaona wazijua nikajua ni kwaya ama ni kundi cha kina mama kutokea huko Galilaya. Kumbe ndo ninyi merudi kwa game, ama kweli game ni fire. Kazaneni maana tukiwakaza ziwa tunakaza vibaya.
Alafu kuna hii tena.
Kamboko bicho kubwa la punchline lo ipata kwa songini moja. He, hilo bicho lako feki fasi ya tikiti kama vipi boga. Na kuchana sasa wala so baadaye, sina muda wa kungoja. Ndo maana ni 1 to 1 ni swakiliki ni moja kwa moja.
Hapo ulikuwa unataka kutuambia nini kaka?
Kwamba mwenye kichwa kubwa ni yupi?
Mwenye bichwa kubwa huyo ni nani pale? Au wa mama wa Galilaya ni akina nani hao kaka?
Hiyo direct inaeleweka. Hapa tunao hadithi ni wakina nani?
Kwa hiyo Makambako Cypher ni kundi cha kina mama huko Galilaya.
Hao ni the first day, yani ukiangalia kwa mara ya kwanza. Yani kwa mfano yani ulikuwa huwajui, ndio unaangalia kwa mara ya kwanza pap. Mbona unaweza kusema ni kwaya fulani hivi ya kina mama, kwa maana ukiangalia pale karibia wote sura nzuri nini. Wengine wamesuka kidogo angalau hivyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta
Kwa sababu ni wazuri wamesuka, kikundi cha kina mama wa Galilaya.
ni kikundi tu cha kina mama.
Na wewe mwenye bichwa kubwa ni nani kaka?
Direct anajijua yeye ambaye anajiona katika nyimbo zote hizo anapata punchline moja.
Yeah.
Punchline moja katika nyimbo ngapi? 5. Ina maana hajui kufafanua na hajui kuchanganua kipi ni kipi. Au nataka mpaka tumchanganulie.
Okay.
Hapo hapo. Sio na saifa yao eh? Naye na verse yake, tunaomba tupe punchline zako kwenye verse yako.
Punchline humo zipo za kutosha. Karibia kila punch, karibia kila mstari unaotoka ni punch. Unaona? Yaani kwa mfano hizo ambazo amezitaja hapa ambazo zimesikika hapa. Kichwa kubwa love punchline unayopata kwa song ni moja.
Yeah.
Ya kwanza hiyo.
Hilo bichwa lako fake fosia tikiti kama vipi boga. Au sio?
Hiyo ya yaani hiyo ni punchline au ni matusi kaka?
Okay.
Hilo sio tusi, hiyo ni punch. Yaani direct inakuwa inamgusa mtu. Punch kwa asilimia kubwa ni lazima imguse mtu mpaka aanze kusema da, hii vipi tena hii?
Okay.
Unaona?
Sawa, wakati wamekuja Makambako Cypher, moja kati ya issue ambayo wao walizungumza hapa ni kwamba Njombe Cypher inakosa baadhi ya vichwa, na mkasema kuna watu mmewagusa wakawa washiki simu. Kwa mfano mlimtaja 130 na 130 kwenye comment Instagram alikuja na kusema hajawahi kuchekiwa na watu wa Njombe Cypher. Hii ikoje? Mlimcheki tena kama mtu kama 130, mtu kama Negro, mtu kama Stan Rhymes na wengine wengine wengi ambao wamekosekana kwenye Njombe Cypher.
Za close.
Sasa kuhusu hapo angejibia ambaye alikuwa anahusika kwa asilimia kubwa, Maro.
Producer.
Asogeaje?
Mr. Producer.
Yeah, tuje hao watu tuliwagusa na ikaweje baada ya kuwagusa ama tukawagusa kabisa?
Kabla tujaanza kurekodi tulitangaza, lakini pia hatukuwapata baadhi ya wasanii pia, kwa sababu
Na mlitangaza kupitia
tunachekiana sio wenyewe wasanii kwa wasanii, wamjuze msanii mwenzie hivyo, tutokee tufanye kitu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Namba za washikaji wewe hauna.
Namba yake sina kwa sasa. Ndio sina.
Okay, 130 nasema hamkumgusa hata hizo za kwanza pia, yani hakuwahi kuchekiwa.
Mimi niliwacheki wasanii wengi sana, na nilivyokuwa nawacheki nilifungua group. Kuna watu ambao niliunga kwenye group waka left.
Yeah.
Yeah. Yaani nimemuunga hapo hapo ali left, lakini
Sasa kwenye group unapomwadi mtu si lazima unakuwa umemcheki before bana Tay C na kuweka kwenye group. Mimi kwa mfano nikiweka kwenye group bila taarifa yoyote, ni sijui chochote ambacho kinahusiana na Tuliwagusa mapema bwana Eze, mimi nakuweka kwenye group hili la mchango wa harusi. Unajua zile ama ilikuwaje kwaje?
Lakini sikutaka kuwagusa hivyo kwa sababu wasanii walikuwa ni wengi sana.
Yeah.
Na ningesema ni wacheki wote ilikuwa ni changamoto sana, wengine labda ningewakosa. Hasa ile group tulivyofungua ilikuwa na title kabisa Njombe Cypher.
Yeah.
Afu wao ni watu wa nyumbani.
Okay. Okay.
Walishindwa hata kuulizia, hata kusoma comment kidogo ambazo zipo mle, chat za mle, mtu umemunga hapo hapo na left.
Yeah.
Kwa hiyo unashindwa kuongea naye. Alafu tena sikuunga mara moja, kuna watu ambao nikarudisha tena kwenye group waka left tena.
Yeah.
Kwa
Walio left kaka tutajie.
Tuwataje tu wenzetu watu kina nani ambao uliweka waka left?
hiyo siwezi kuwataja.
Atuwataje. Yaani tuko sehemu ambayo
Ah.
Lakini
kuna watu walikuja wakasema na hii sisi hatuitambui, walisema direct.
Mm.
Bila kuficha wakasema kabisa no, sisi hatu
kwa nini siwezi kuwataja hapa?
wataje twenzetu.
Hapana, siwezi kuwataja.
Hii inaonekana haina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hata nikiwataja pia kama mtu anizingatie pia hata kumtaja
Eh.
Yeah.
inakuwa ni changamoto.
Okay.
Lakini mimi ninachokijua kwenye hip hop, hip hop ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Mm, mm, mm.
Kama nilikuadd kwenye group, unakuja kucomment watu wakiposti kwamba bwana nyie hamjatokea na nini, then unatokea kupasuka tu kwamba bwana mimi fulani nilikuadd uka left.
Yes, nasema
Kwa hiyo sitaki kuona comment yako kwamba bwana hatukucheki
kweli wala smart. No, anyway tutajie mtu ambaye ulimuadd then akachomoa akaona like oh mimi siwezi kuchill
Kwa haraka sasa hapa wasanii ni wengi ambao wali left.
Tuwataje wawili.
Hata 130.
130.
Kwanza nilikuwa na namba yake mara ya kwanza.
Ai.
Nilivyomuadi kwenye group, nilipoona ame left, afu lakini mara ya kwanza alinicheki yeye kwenye DM yangu. Kwa tuna chat, lakini tangia kipindi kile sijawahi kuwasiliana naye tena.
Yeah. Ai.
Yeah. Lakini niliona comment zake kwamba alikataa. Ni sawa.
Mwingine nani tukitoa 130?
Wapo wasanii ni wengi lakini majina yao mengine ni magumu, nimeshindwa kuyakumbuka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye comment ya hii Cypher, baki tu hapo hapo.
Mm.
Tigwan alikuja siku 7 zilizopita aka comment.
Mm.
Akasema sawa, nice try. Alafu akaweka emoji ya kwamba fresh.
Unyama.
Ukaja pia bwana X Maro pia ukaweka kwamba peace friend. Lakini comment nyingine zikaja hapa. Mdau mmoja kutoka Iringa Bomani anasema yeye ana stand na Makambako Cypher, anajua hawatamwangusha akiwajibu wa watoto. Kuna comment moja nimeiona hapa ya mtu kutoka ya kwanza kwanza hapa. Kuna jamaa anaitwa Jackson kupitia YouTube kwa comment akasema Njombe mimi ni maskani, ila wa Njombe Cypher hamna kitu, wote flow moja wote, alafu wana force beef na Makambako Cypher, mtaumia vibaya nyie, uandishi hamna hapa.
Mm.
Hii ikoje? Ni kweli kwamba nyie mna force kwa washikaji Makambako Cypher ama ni aje ni aje?
Hatuforce beef. Yani sisi tunafanya hip hop.
Yeah.
Hatuforce, sisi tunafanya kitu ambacho tuko nacho, tunakiwasilisha kwa watu wakisikie vipi, tunaenda nacho kama jinsi ilivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa.
Au ndo amforce bifu, bifu ipo tu. Hatuiforce yenyewe iko pale.
Au beef ina force nyie. Au Makambako Cypher ndo wana force beef na nyie.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kama wangejua wote tuko kwenye Njombe, wote ni Njombe Cypher. Unajua ukizungumzia Njombe Cypher inaweza ukawa unazungumzia Makambako wao ndani ya Njombe Cypher.
Ai.
Kwa hiyo uwezo ukasema wana force beef na hapo hapo, unajua baba anaweza ka force beef na mtoto, alafu kama mtu anataka, ana kitu kizuri anataka kushare na wewe, hawezi akawa anakukandamiza, hawezi akasema kwamba nawapatia laana wewe nani.
Ne.
Angeongea mzee mbuzi, nikasema hapa ingetupatia shida, lakini unakuta watu ambao ni waanzilishi waasisi hawapo kiivo. Kwa hiyo kama mimi nahitaji kushare na wewe na kitu kizuri, nitakwambia hapo ulipo unapopita hivi unateleza, fanya hivi na hivi na hivi, lakini sio kuambia wewe hujui.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake wewe unataka mimi nipotee kwenye reli, basi wewe ndio wewe, ila si hatuforce beef.
Mzee Mbuzi ndio nani?
Mzee mbuzi ni Fidikio.
Ah.
Yeah.
Kwa mambo ya laana nini angeongea yeye? Kama bwana mimi nawapa laana Njombe Cypher.
Angesema lakini ukimsikiza Fidikio kwenye interview zake unakuta kuna vitu unapata kujifunza kupitia yeye.
Naye.
Mfano kama yeye anasema anapenda sana kuona hip hop Yani new generation wanakuja na vitu vipya. Hapendi sana kuona new generation wanakuja kuna vitu ambavyo walishavifanyaga wao wakiwa vijana.
Aye.
Kwa hiyo wanakuwa wanaona vitu ni vile vile. Kwa hiyo ukimsikiliza unakuta hivyo, kuliko angesema new generation hawajui, waache mziki, watu waachie sisi, ingekuwa shida. Lakini unakuta anazungumza kitu ambacho anasema da, hapa live ngoja niende na mimi nikaumize kichwa, nifanye ubunifu, nije na kitu changu special.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye comment kuna jamaa anasema bwana, hao wamelaanika na laana ya Nillan inayowalaani kwenye Cypher 4 wakatubu kwa Makambako Cypher.
Hilo halina ukweli kabisa. Kwanza utajiuliza Nilani ni nani?
Yeah.
Ni nani? Yaani Nilani ni nani mpaka akawalani watu?
Yeah.
Alafu pia kwamba Nilani kwenye Cypher ya Makambako kwamba yeye ndo kila kitu pale. Yaani yeye ndo anawakimbiza wote wale. Anaweza akatoa talana kwa watu wengine. Kwa hiyo anajitafsiri yeye kwamba ndio hivyo.
Yeye ndio mtoa laana.
Kitu ambacho hakipo.
Ai.
Yeah.
Okay, anasema bwana, wanangu Njombe Cypher hapo vizuri. Mimi nakubali sana, naitwa Darai au Mnyaki kutoka Mji Mwema.
Ukisikiza Stone One ya Ventual, amezungumza mle ndani kwamba yeye kwa Makambako Cypher, kwa Njombe Cypher haoni kama wanafanya kitu. Yani hata wakirap kama bundi bado kwake haoni kama wanaweza kufanya kitu. Hiyo nayo pia imekaaje wakuu?
Unajua kila mtu ana maoni yake kwa upande wake. Alafu kuna sometime ile tusemaje? Tuseme kwa mfano kama kuna battle au labda la freestyle nini na nini. Kuna yani kuna ile unajibrand wewe kama wewe, huzingatii kwamba mwenzio kuna kitu chake kina uzito kiasi gani, ila unahitaji kujibrand, unataka uonekane wewe kama wewe. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi nikifanya siwezi nikafanya kwa ajili ya mtu huyo. Kwa hiyo mimi nafanya kwa ajili ya street, watu huko mtaani. Unajua watu ndio wanaosikiliza na ndio wanao enjoy.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachosikiza nasikiza comment kwa watu wanataka kipi. Naamini kwamba watu ni wengi zaidi, mashabiki ni wengi zaidi. Kwa hiyo wakielewa watu wengi, naamini ndio kitu ambacho kinakuwa kinatakiwa.
Hai.
Yeah.
Mimi natamani kujua kwa sababu wameshaitoa hii Freestyle 6 kama diss track. Natamani kujua matarajio yao yamekaa vipi, kwamba wanatarajia kwamba Makambako Cypher watawajibu au imekaaje, kwamba sasa sisi tumekuja kusawazisha.
Mimi natarajia kwamba hapo ije kutokea na chemistry kati ya Njombe Cypher na Makambako, kwa sababu si ni kitu kimoja. Ukija yani ukizungumzia Njombe inazungumzia mkoa mzima. Kwa hiyo si kitu kizuri kuonekana watu tunajibizana hapo hapo. Hata mikoa mingine tunakuwa kama hatujawa inspire kitu chochote, tunakuwa tunajikandamiza nyinyi wenyewe kwa nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mimi nategemea mwisho wa siku, yani jinsi ninavyoendelea hizi, tuwe ni watu ambao labda tuna join, tunakutana, tunapeana maunyama tofauti tofauti, alafu na kuweza kuunda kitu ambacho ni kimoja. Tukija kuondoka tunaondoka na upepo mwingine. So watu wanajua upepo ule ule, wanakuja wanajibizana, inakuwa kama I make sense hivi, yani mtoto anagombana, yani kuna familia moja watu wanagombana tu kila siku. Yani sidhani kama kuna watu unaweza kuwapatia vitu vizuri au mashabiki wakisikiliza. Yani kutoka Njombe hapa hapa kuna mashabiki wa huko wa huko. Unapoenda kuwakilisha kule inakuwaje?
Okay.
Okay.
Kwenye Makambako Cypher 4 nimemuona mtoto Dobi Mr Friday.
Yeah.
Alafu kwenye Njombe Cypher 5 nimemuona pia Mwamba, nikasema namfananisha au ni yeye? Nimewauliza mkasema ni yeye. Hii imekaa vipi? Sasa hivi tujamvutia waya aje aweke na huku, licha ya kwamba alikuwa kule, lakini pia na huku alikuwepo. Kwa hiyo ni mwanetu kote kote. Hatujamvutia waya sasa hii, na ilikuwaje hadi akawa kule na huku?
Ni mwanetu nadhani ye kwa anaishi Makambako. Kwa hiyo akupataga connection ile ya kuwa kwenye Makambako Cypher. Kwa hiyo wakati sisi tunafanya Cypher, kwa sababu ni mwanetu, ni mwanangu, tuna chat sana, kwa hiyo akawa anapenda kitu ambacho kinafanyika, na time hiyo ndo wakati ambao tunafanya. Basi mwana akasema fresh, na sisi tukasema join, mbona wewe ni Njombe?
Yeah.
Tukasema mbona na wewe ni Njombe hapa hapa. Kwa hiyo akajoin.
Okay.
Baada ya kujoin imeachiwa, imetoka, muda umeendaenda, si mambo bado, mipango ya kutoa Cypher nyingine bado. Yeye yuko Makambako, afu Makambako Kiomboi. Kwa hiyo kuna wana hata anaweza kana anafahamiana kwenye Makambako Cypher, akaona kwa sababu mimi street ni nanili Makambako, labda ngoja ni join huku huku Omboi. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay. Sawa, Makambako Cypher, wale washikaji wa Makambako ambao wamefanya hizo, kuna namna yani kama hawapo sasa hivi huko sana, Naona kama wametoka wameanza kumpushi mtu mmoja mmoja. Tulimtambulisha jamaa anaitwa Virtual, si ndio?
Yeah.
Lakini pia Owen Flow Killer, mtu kama Tigo, naona wote wako na ngoma zao. Yaani wao mtu kama mtu binafsi ana ngoma yake.
Yeah.
Nyie plan zenu ziko vipi sasa kuona ngoma ya mshikaji mmoja mmoja na kuona mna push zaidi ma media tour tofauti na hapa Njombe tukaenda na mikoa mingine?
Yeah, na si wenyewe hiyo mipango ipo kwa sababu Cypher sio inatoka mara kwa mara, inatoka mara chache. Kwa hiyo ukiachana na Cypher kuna mziki mwingine wa mtu binafsi binafsi. Kwa hiyo na si wenyewe mipango ni ipo kwa sababu kila mmoja ana idea yake afanyeje ngoma hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokutana wote pamoja, mnaweza mkafanya collab, mnaweza mkafanya hivi, ili mradi tu ni kuiweka ile mipango yenu ikae sawa, alafu mfanye kazi. Kwa hiyo kila mmoja hilo swala analifikiria.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna sehemu ulisema na sisi wote wamoja, na vitu kama hizo, sio kutoka mkoa mmoja na vitu kama hizo. Unajua Makambako ni Njombe.
Yeah.
Ni mkoa.
Yeah.
Ikitokea saa hii ifanyike Njombe Cypher, mnahisi kuna wasanii wenu ambao wanaweza wakapenya kuwepo kwenye Njombe Cypher ambayo itakuwa na wale wakali tu kutoka Makambako pamoja na Njombe?
Yeah. Yeah, ukizungumzia wakali sio Makambako na Njombe, si kama alivyosema Njombe ni kubwa. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao hawajafanyaje, hawana taarifa na hicho kitu au semaje, yani kama kitu kiko mbali na wao au wenyewe wako mbali. Kwa hiyo ikatokea ujoi ni pamoja, sio tu Njombe Cypher ambayo tuko hapa na wale peke yake, na mtu yoyote ambaye ni mwana hip hop ni mkali akajiweka karibu, kwa hiyo akaonesha ukali wake. Kwa sababu tunajua wapo malijendi, wapo nini, wapo watu ambao wanaijua hip hop kitambo, si unajua kuna wanawajaji, kwa hiyo nini na nini, mnakuwa pamoja, mnafanya kitu kikali.
Yeah.
Alafu sio lazima waone watu wale wale tu, lazima wakutane na vitu vipi ambavyo havijulikani.